A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana afatala alaykum al'ahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna hummilna awzaran min zinati alqaumi faqadhafnaha fakadhalika alqa as-samiri. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقال هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. Tunaweka lengo hapo 98, lakini inawezekana ni parefu, lakini angalau ni mahala pa kuweka lengo, kwa sababu ukianza kule kadhalika nakusu alaika min anba'i ma qad sabaqa, itakuwa kama ndio hitimisho na kuingia kwenye maudhui nyingine. Haya, kwa hivyo tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani ya Suratu Taha, lakini nitoe tu tangazo leo mapema kidogo na nitakwenda kukumbushia inshallah taala. Huu ni mfungo pili, kwa hivyo tutakwenda na wiki mbili tatu zilizobaki za mfungo pili mpaka tutakapoingia mfungo tatu tutapumzika kwa ajili ya kuipa nafasi Idi. Sasa nilikuwa nafikiri, je, ile wiki ya mwanzo ya mfungo tatu tusome siku mbili zile zetu za kawaida, Jumatano na Alhamisi, alafu tena tuiache Idi ipite, alafu tuje tuendelee na darsa. Lazima wiki moja ya Idi tuipishe, wiki nzima ya Idi ya mfungo tatu tutaipisha. Kwa hivyo kama mfungo tatu wiki ya kwanza tutasoma, tutazidi kuambizana, lakini hizi wiki tatu za mfungo pili tunaendelea na darsa kama kawaida, wiki hii, wiki ijayo na wiki inofuata, Inshallah taala tunaendelea na darsa kama kawaida, lakini ile ya mfungo tatu tutatazama wiki ya mwanzo tunaweza tukaendelea au tusiendelee. Na wale wanaokuja kwenye darsa za msikiti wa Mchangani ni kwamba kule tumekubaliana tu kwamba mpaka mfungo tatu tumalize Idi ndio tutakuwa na darsa zetu. Wana sababu zao wao wenyewe, lakini huwa hawapendi kuzisema, wanataka lazima niseme mimi, Badala wao kusimama kidete pale wakawaambia watu kwamba darsa haitokuwepo mpaka tumalize Idi ya mfungo tatu, hawataki kwa sababu ile darsa ina utashi mkubwa, lakini wao ndo ambao wanataka tuache mpaka tumalize Idi ya mfungo tatu. Huku kote tutakwenda mpaka mfungo pili umalizike, Inshallah taala ile mfungo tatu tutaipisha ile Idi, ikimaliza Idi tutarudia na darsa zetu. Akili za watu kwenye Idi zinakuwa ziko tofauti, huwezi kuendelea na madarsa. Haya, Suratu Taha aya ya 83. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, Baada ya kufika kule kwenye Jabal Tur, kwenye bonde la Sinai, amewaacha watu wake, kishawavusha kwenye maji. Firauni ameshazama, ameshakwenda nao mpaka wamefika mahala jangwani, kawaweka, kautua mzigo, halafu yeye kaondoka akenda zake moja kwa moja kule alikopewa wahi na Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwanzo, alikoambiwa tupa fimbo yako ikageuka nyoka, alikoona moto kule, raa min janibi turi nahara. Akaenda tena kule kule, kwa sababu ndiko alikopewa wahai kule kwa mara ya kwanza, ndiko alikokabidhiwa ile fimbo, ndiko alikoambiwa nenda idhhab ila firauna innahu tagha. Kwa hivyo sasa Firauni keshaangamia na jeshi lake, keshawavusha watu, sasa anataka kuchukua mwongozo mpya. Ile mission ya mwanzo aliyopewa ya kwenda kupambana na Firauni imemalizika. Kazi aliyopewa ya kwenda kupambana na Firauni imeshamalizika na kuwakomboa wana wa Israeli dhidi ya madhila ya utawala wa Firauni keshamaliza. Sasa nakwenda kutoa taarifa ya Rabbi, ile kazi imemaliza. What is next? Mpango wa baadaye ni upi? Tunafanya nini sasa? Uona, Nabii Musa ni kiongozi tena ni mwenye busara sana. Hawezi tu kukurupuka sasa akaanzisha lake, kwa sababu kazi kapewa na alompa kazi yupo. Kwa keshaimaliza kazi ile awamu ya kwanza. Sasa ana kazi ya awamu ya pili, hajui afanye nini. Sasa anasogea tena kwenda kuchukua miongozo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, ili aanze kazi katika awamu ya ngapi? Awamu ya pili. Huyo ndio Musa alayhi salam. Ndio kwambeni Qur'ani ukisoma vizuri, uongozi umo umo umo, siasa imo umo umo, utawala umo umo umo, mipango imo umo umo, mapambano yamo umo umo, lakini uisome uielewe vizuri. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa, na ni kipi kilichokuharakisha dhidi ya watu wako ewe Musa? Nini kilichokufanya uje wewe haraka, usisubiri mkajikongoja na wenzio mpaka mkafika hapa? Maana aliuacha ule umma jangwani akenda peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu anambia, kwa nini umekuja peke yako? Si ungekuja na hao wenzako uliowavusha? Tena umekuja peke yako vipi? Lakini Musa naye ana sababu zake, hapa tu anahojiwa na hapendi kujitetea kila wakati. Ukiwavusha watu ndio anasema, kama mfano unataka kwenda kumuona mtu mkubwa na umekuja na watu ambao ni wengine sio wewe, kwanza kamuone peke yako, mwambie nimekuja na watu, vipi waingie? Sio unakurupuka tu utelezi mpaka Maka, yani wewe ushaingia mpaka ukumbini. Hata mie sasa hivi kama unanichukua nyumbani kwako bila kumpa taarifa mathalan mke wako, sio utaambia subiri kwanza, hodi hodi nakuja na mgeni. Ndio desturi tu zilivyo. Kwa hiyo Nabii Musa akasema nakwenda peke yangu kwanza, alafu nikiambiwa njoo nao nitakwenda kuwachukua. Sasa utaona Musa anavyozungumza. Sasa akaambiwa wama ajalaka an qaumika, na kipi kilichokuharakisha dhidi ya watu wako? Yani nini kilichokuleta haraka ukawaacha wenzako? Ya Musa, ewe Musa, we kwa nini umekuja we haraka na wenzako ukawaacha kule, mkajikongoja hivyo hivyo watu 4,000 mkanijia hapa? Wengine wanasema 40,000 namba ile, wengine wanasema 4,000, wengine wameongeza sifuri wakasema 40,000. Kwa dunia ile 40,000 ni wengi sana, 4,000 inawezekana eh? Ala kule hali, lakini ni watu wengi. Sasa nini kilichokuharakisha ukanijia hapa watu wako ukawaacha? Qala, akasema, sikiliza jibu la Nabii Musa. Akasema hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu. Hao ni watu wako nyuma yangu, wanakuja lakini wanajikongoja, hawawezi kuja kwa haraka, mimi mwepesi na waachia distance, yani nikienda mimi nakwenda masafa marefu na waona wale. Sasa nikiwa kila wakati nawasubiri nawasubiri nawasubiri, itakuwa tunachelewa. Hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu, wananifuata, wanakuja, si kwamba hawaji, wanakuja, lakini mimi nimekuja mwanzo tu. Na ndo kanuni ya misafara, mbele lazima patangulie kimurimuri alafu tena msafara unakuja nyuma tena unakuwa na distance eh? Kwa hivyo akasema wanakuja, si kwamba hawaji, wanakuja. Hum ulai, hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu. Wa ajiltu ilaika, na nimeharakia kuja kwako Rabbi Mola wangu, litardha, ili upate kuridhia, nije nao nisije nao, natafuta ridhaa yako, siwezi kuamua tu, ndio maana nimekuja kwa haraka. Umeona Nabii Musa anavyojua kujieleza eh? Kaweka hoja vizuri kwamba mimi sikuweza kuwaleta tu ghafla, kwanza nimekuja mimi na wao wanakuja, Lakini sasa nikwambie bwana, na watu huko nije nao, silijui hilo. Kwa hivyo qala hum ulai, akasema hao ni watu ala athari, wako nyuma yangu. Wa ajiltu ilaika, na nimeharakia kwako, Rabbi Mola wangu, litardha, ili uridhie kama niwalete au nsiwalete, nipate kibali. Bas Mwenyezi Mungu anayajua yote. Baada ya Musa kujitetea hivyo, akamwambia sikiliza. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fa inna qad fatanna qaumaka, basi kwa hakika sisi tumeshawapa mtihani watu wako. Hicho kipindi cha wewe tu kuwaacha ukaja huku, kule mtihani ushatokea, mambo yashabadilika kule. Kwa hicho kitambo cha kuwaacha ukaja wewe hapa, wao waje kidogo kidogo, tayari kushatokea mabadiliko huko, kuna mtihani tushawapa na ushafeli. Kuongoza umma ule ilikuwa kazi kweli, ni umma tete sana. Na ndio maana baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema wana wa Israeli walipomfuata Nabii Musa hawakumfuata kama nabii, walimfuata kama kiongozi wa kisiasa tu anayewakomboa kutokana na madhila ya mtawala Firauni, lakini si kwa ile imani ya kwamba huyu katumwa na Mungu. Wengi wao, sio wote, wengi wao walimfuata kama vile kiongozi tu wa kisiasa. Na ikishakuwa kiongozi wa kisiasa, maana yake wanaweza kugeuka wakati wote, na ndio maana wanakuwa vigeugeu mara kwa mara, kwa sababu hawakumfuata kwa imani kama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, walimfuata kama mtu aliyekuja kuwakomboa na dhiki basi. Na kwa hivyo wako tete sana katika mambo yao. Basi haya, qala, akasema fa inna, kwa hakika sisi, kad fatanna qaumaka, tumekushawapa mtihani watu wako, mimbadika, baada yako, yani baada ya wewe kuondoka. Isitoshe, wa adallahum Samiriyu, na ameshawapotosha mtu mmoja anaitwa Samiri, kisha watoa kwenye mstari tayari, hawako sawasawa kama ulivyowaacha. Kitendo cha kuondoka wewe ni kosa, katokea mtu ndani yao anaitwa Samiri, keshawabadilisha wote mawazo, labda kimebaki kikundi kidogo tu hakiwezi kupambana naye. Haya ndio mambo ya struggle. Struggle zote ziko hivyo. Wanasema Waswahili wa kwetu, paukwapo hukawa. Pakiondokwa lazima pakaliwe. Bandika bandua. Kwa hivyo kuondoka kwa Nabii Musa tu, Samiriyu kapata nafasi ya kujitokeza yeye mwenyewe, akajifanya ni kiongozi, kajipendekeza mwenyewe, kajichagua mwenyewe, tayari anaongoza watu. Na yako maelezo mengine yanatolewa, tutayagusia kidogo na wafasiri kutoka na baadhi ya aya nyingine za Qur'ani. Basi wa adallahu Samiri, na Samiri kawapotosha. Huyu Samiriyu alikuwemo ndani ya ile jamii ile ile ya Nabii Musa, kama ilivyokuwa Karun alikuwemo ndani ya jamii ya Nabii Musa. Lakini Karuni aliangamia kule kule Misri kabla hawajavuka kutokana na ule ubaya wake. Fakhasafna bihi wa bidarihil ardha, tumeipita katika suratul Qasas ile. Kwa hivyo wako watu, unasema mtu pale kwenye Qasas Mwenyezi Mungu anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, kwa hakika Karun alikuwa miongoni mwa watu wa Nabii Musa, akatamba tu juu yao kujiona yeye bora na mali, yuko karibu na Firauni basi, lakini jamii yao wenyewe. Na kwa hivyo utakuta kwenye ile jamii aliyoongoza Nabii Musa palikuwa pana watu wa aina kwa aina, wengine ni vitimbakwiri kule Karuni, huku Samiri. Na kwa hivyo ukiongoza jamii ufahamu kwamba ndani ya wale unaowaongoza panaweza kutokea vitimbakwiri vya kila aina, na vikawa vinakufuata, lakini vina mawazo tofauti. Mnakwenda safari moja, lakini hamna nia moja. Kila mtu ana nia yake. Kwenye Biblia imeandikwa watu wenye nia mbili hawendi safari moja. Watu wenye nia mbili hawendi, wanafuatana tu, lakini safari yao si moja. Sasa nyie mmo pale mnafikiri safari yenu moja, kumbe huyu ana lake na yule ana lake. Huyu anakwenda kuomba, yule anakwenda kuiba. Safari yenu moja, lakini mmoja nia yake kuomba na mwingine nia yake kufanyaje? Kuiba. Kwa hivyo kimsingi si safari moja hiyo, mmo tu kwenye mkumbo. Kwa hivyo na yule Karun na huyu Samiri wamo ndani ya kundi la Musa, lakini hawendi safari moja hasa ya sawa sawa, na nia la zao hazijawa moja katika lile kundi. Na Samiri ndio huyo kachomoza, alowatengenezea ndama ili wamwabudu. Tutaona Wa adallahum Samiri, na ameshawapotosha Samiri, kawatoa katika mstari wa kumwabudu Mungu mmoja, wanakwenda kuabudu kitu kingine kabisa. Basi faraja Musa ila qaumi, Musa akarudi kwa watu wake, hakufanya kitu. Ikabidi kile yale aliyokwenda kusema naye Mwenyezi Mungu hana nafasi tena, arudi kwanza kurekebisha nini tatizo la nani, la Samiri. Sasa hakuna kilichoendelea mpaka akarekebishe lile. Ikawa kutangulia kwake kote hakuna maana, haraka zake zote hazina nini, hazina maana, na huenda zikawa ndio zilizosababisha upatikane mwanya wa yule Samiri kufanyaje, kufanya hayo aliyoyafanya. Hapa tunajifunza kuna mambo usiyafanyie haraka. Unaweza ukafanyia haraka wewe, kumbe ndio anakwenda kuharibika. Tumefahamiana? Mkeo kakwambia huyo mgeni njoo naye saa 8, wewe saa 7 ushafika. Je, kama chakula alokipika kimeharibika, sasa kaamua kumtuma mtoto akanunue biriani passing show au miembeni, aje nayo pale, alafu avunge kwamba kaipika yeye. Wewe ndio ushafika naye mgeni pale, mara inaonekana biriani imetoka kununuliwa. Si matatizo haya? Kakwambia njoo naye saa 8, nenda naye saa 8, mpitisha hapo japo kijiweni mnywe kahawa, isubiri saa 8. Hujui kilichotokea. Ama akiwa ndugu ni swala jingine. Ndugu sawa, ndugu hata yale akitokea si ndio sehemu ya familia, lakini mgeni Sasa haraka haraka wakati mwingine zina mashaka yake. Kwa hivyo na sote tunaingia kwenye makosa. Ikiwa Nabii Musa akafanya hivi, tena mimi na wewe itashindikana vipi? Lazima tunafanya haya haya aliyofanya Nabii Musa. Ndio binadamu wenyewe. Kitu unaweza kukifanyia pupa, hasa kikiwa kizuri unaweza kuwa na hamu nacho, kumbe matokeo yake ukiharakisha unakwenda kuharibu. Basi faraja Musa, akarejea Musa ila qaumi, kwa watu wake. Musa akarudi kwa watu wake. Isitoshe ghadbana, kakasirika. Ana ghadhab, ana hasira. Hiyo ni hali ya kuwa amekasirika sasa, kwamba nini kimetokea huko tena, kuondoka kidogo tumia, hamjatulia, mshaharibu mambo. Anarudi na hasira. Na tokea hapo Nabii Musa ni mtu wa kukasirika, inajulikana tabia yake, ni mtu wa kukasirika. Kule Misri kwenyewe alikimbia kwa sababu ya kumpiga mtu mkono mmoja tu akamdondosha, ukikatoka na roho. Kwa hivyo ni mtu wa hasira, ndo hulka yake, anakasirika mara moja, lakini na anaweza akijua ukweli anarudi kwenye ukweli. Sifa yake pia nyingine, anakasirika lakini halafu anarudi kwenye ukweli akipewa nini? Akipewa hoja. Kwa kwenye Uislamu Saidna Umar ibn Khattab naye ni mmoja katika watu wenye sifa kama hizo. Basi faraja Musa, basi akarudi Musa ila kaumi, kwa watu wake, ghadbana, amekasirika. Asifa kwa neno la ndani la Kiswahili pomoni, amekasirika pomoni, yani amekasirika top, kakasirika tele tele, kakasirika tele tele, yani ile hasira imejaa. Manake asif, manake ni kitu kama vile soda umefungua alafu imefurika, imefoka, au umetia kitu kimejaa mpaka kinamwagika, ndio asaf. Hata masikitiko yakizidi mno, ya asafa ala Yusufa, huzuni zangu tele kwa huyu Yusuf, manake zimejaa. Falamma asafuna ntakamna minhum, walipotufikisha mwisho tukawaangamiza. Yani subira yote tumemaliza, kwa penda kote tumemaliza, sasa basi tia adabu. Na asifa wanasema halun ala hali, hali juu ya hali. Tele tele pomoni, naongeza taukidi. Qala, akasema, hasira zimemjaa tele, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, alam yaidkum rabbukum wa'adan hasana, je, hajakuahidini Mola wenu ahadi njema kwamba mnatoka kwa maadui mtakwenda kwenye neema, mshaokolewa kwenye dhiki mtapelekwa kwenye neema, hamna subira hata kidogo. Hajakuahidini Mwenyezi Mungu ahadi njema kwamba mtakwenda mtakaa mahala pazuri, mbona mnababaika? Na ndio tabia ya umma, unayemfuata mtu kwa ushabiki au mfuati mtu kwa imani, unayumba siku zote. Hata mke uliyemuoa akiwa akakubali kuolewa kwa tamaa ya cheo chako au tamaa ya mali yako, basi ujue kikitetereka cheo na yeye anatetereka, ikitetereka mali na yeye katetereka. Lakini kama umemuoa hakufuata yote, kafuata kwamba na mimi na mwenzangu tujenge maisha, basi Panda shuka, kupata na kukosa, mko pamoja. Wanafunzi ndio hivyo hivyo, wafuasi ndio hivyo. Ikiwa mtu kakufuata anajua kwamba huyu bwana ana elimu ya kunizidi mimi, na kwa hivyo mimi nakwenda kusikiliza darasa zake nijifunze, niongeze elimu, basi umekuja hujaja, umeumwa nini, siku hiyo umefurahi, siku hiyo umechekesha, siku hiyo umekuwa mkali, yeye havimshughulishi, anasema nitapata kitu pale. Lakini anayekuja kishabiki, shekhe letu mnalisikia hilo lina nguruma, sio mashekhe wenu. Basi siku kidogo tu hajaja darasa, na huyu shekhe naye anatuvunja moyo, anaanza kulalamika, kwa sababu yeye kaja kishabiki, hakuja kitaaluma. Sisi mimi nishazoea, kwa hivyo umma sasa hivi siuogopi. Nishazoea mambo hayo, mimi watu kusema, kunishangilia, kunizomea. Siku moja nikasema kushangiliwa na kuzomewa zote kelele, hizi za furaha na zile za hasira, lakini zote ni kelele. Kushangiliwa na kuzomewa zote kelele. Kuna kelele za furaha na kelele za hasira, basi lakini zote kelele. Kwa hivyo ukinizomea au ukinishangilia, mimi unapiga kelele tu. Qala ya qaumi, akasema nyi watu wangu, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, je, hajakuahidi ni Mola wenu ahadi njema? Mbona mmebadilika? Hamuamini mambo aliyokuahidi ni Mwenyezi Mungu? Anawalaumu. Afatala alaikumul ahdu, je, kimerefuka kwenu kitambo? Tala yatulu tulan, urefu. Afatala alaikum alahdu, je, kimerefuka kwenu kitambo, au ile ahadi ya kwamba tutakwenda kusema na Mungu, mmeona imechukua muda mrefu eh? Mmeona nimechelewa eh? Kitambo kimekuwa kikubwa eh? Wanazuoni wanatuambia hizi zilikuwa ni siku 40 kwa ile aya la Arafi, wa wa'adna Musa 30 laila fa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbika 40 yawman au laila laila. Tulimwahidi Musa siku 30 tukaziongezea na 10 zikatimia 40. Kwa hivyo zilikuwa 40. Na aliwaambia baada ya mwezi nitakuwa nimerudi, lakini akarudi baada ya siku 40. Hii siku alorudi ikawa ni 40. Na wengi wanatuambia katika historia ile siku ya 31 ndio Samiri alipoanza kuwabadilisha. Maana wale aliwaambia nitarudi baada ya mwezi, wakahesabu 1 2 mpaka 29 30, akasema huu ndio mwezi. Mbona hajaja Samiri asubuhi 30, ile ya 31 akanyanyuka. Sasa mmekwambieni mimi hana mpango wote. Kesha kutorokeni, kakutoeni kwenye nchi yenye neema. Sawa, mlikuwa mnatumikishwa lakini mnakula, mnanunua nguo, mna nyumba, mnalala kwenye majumba yenu, mna vijishamba, mnalima. Hapa jangwani hapa mna nini? Nguo zikichanika hakuna hata fundi wa kushona hapa. Mtakaa uchi nyote. Maji yakisha hatuwezi kula mchanga hapa, balaa tupu. Kisha tuleta hapa. Hana mpango. Siku ya 31 akaanza kuwavuruga mawazo mpaka wakatengeneza ndama wa muabudu Kwa sababu wale walimpata kwa matumaini. Sasa matumaini yale yamefifia kwa zile siku 30 kumalizika, ikaja ile ya 31 tu. Yeye anarudi siku ya 40 anasema ndio kimekuwa kitambo kirefu hizi siku 10 nilizochelewa. Sasa watia chumvi wanasema sababu za kuchelewa nini? Zipo riwaya lakini hazijaaminika sana. Zinadai kuwa Nabii Musa alikuwa akenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu huwa anafunga. Anafunga, na akifunga yeye anazifunga zote hali mpaka siku yake maliza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Alifunga siku 30 bila kula. Ndio wanapotuambia 30 bila ya kula. Sasa ile siku ya 30 anakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akaona mdomo wake unanuka, kwa sababu mtu akifunga anatoka harufu mbaya kidogo kwenye mdomo akikaa na njaa muda mrefu. Kwa hivyo akapiga mswaki kusafisha kile kinywa chake. Alipofika akaambiwa, la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, vundo la kinywa cha aliyefunga kwa Mwenyezi Mungu linanukia kuliko harufu ya miski ya mafuta mazuri. Sio kupiga mswaki, nalitaka hilo vundo kwa Mungu linanukia. Ikabidi arudi sasa ajipige fatiki, afunge angalau siku 10 kulirudisha vundo mdomoni. Ndo watia chumvi wanapotusi simulia. Inawezekana kweli, inawezekana hazina uhakika sana hizo Hazina Ingawa ile hadithi la khalufu fa misaimi kwenye Uislamu ipo, lakini ndio wanasema hayo ndio yaliyotokea, akazidi ikabidi achelewe. Ndio wanavyotuambia. Sikatai, lakini sitaki kuthibitisha kwa nguvu zote. Nataka mjue tu kwamba hilo lipo, linasemwa, ndio lilomuongezea zile siku 10. Sasa 10 zile sasa ndio zikampa nafasi Samiri kufanya nini? Mabadiliko ya fikra katika umma. Wewe siku 10 nyingi. Wewe kama umesafiri alafu ukapotea kwa siku 10, ukirudi kaambua mkeo keshaolewa, utakubali? Kwamba kwa siku 10 tu mabadiliko yamefanyika mpaka kamaliza eda akaolewa tena siku 10. Samiri siku 10 tu keshabadilisha itikadi wote wale. Binadamu jinsi alivyokuwa ana mashaka kiumbe huyu. Haya. Kwa hivyo akawaambia hivyo, am aradtum, au mmetaka an yahilla alaykum ghadabun, ihalalike kwenu hasira min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na ahadi yangu, kwamba hapa msifanye lolote, muendelee vile vile nilipowaongoza mpaka nitakaporudi. Maintenance of status quo. Katika political science wanazungumza hivyo, na katika mambo ya sociology, maintenance of status quo, hata kwenye sheria, manake kuendelea na hali iliyopo mpaka hapo mabadiliko yatakapotokea. Hii ni kanuni kubwa katika sheria, maintenance of status quo, yaani kuendelea na hali ilivyo. Kwa mfano, ikiwa watu wameoana halafu mmoja akafa, hasa mume, bila ya kuwa nyinyi mna taarifa kwamba wameachana, mtahesabu kuwa yule ni mke wa kukaa eda, kwa sababu tunaendelea na hali ilivyokuwa, na hali ilivyokuwa kwamba wameoana. Kwa hivyo kama wameoana ni mke na mume, mpaka tuwe na taarifa rasmi kwamba wameachana, hapa ndio tutahesabu si mke na mume tena. Tumeelewana vizuri hapo? Na ikiwa mwanamume na mwanamke wanaishi pamoja lakini hakuna taarifa za kuoana, halafu akafa mume, mwanamke yule hatokaa eda, kwa sababu mtaendelea na hali halisi ya kwamba sisi hatuna taarifa kuwa hawa ni mke na mume. Inaitwa maintenance of status quo katika sheria. Tumeelewana? Katika usul fiqh wanasema al-aslu baqa'u makana ala makana, msingi wa sheria ni kubaki kilichokuwa kama kilivyokuwa. Ikiwa shamba ni la Bwana Juma mpaka akafa, hatuna taarifa kuwa kauza au kagawa, tutaendelea kuamini shamba hili ni Bwana Juma na warithi watakuwa ni warithi wa Bwana Juma. Al-aslu baqa'u makana ala ma kana, msingi ni kubaki jambo lilivyokuwa kama lilivyokuwa mpaka ije hoja ya kubadili. Sasa mimi nimekuacheni hapa mkae mkiamini Mungu mmoja, mkiamini kwamba mimi nitarudi, nimekwenda kusema naye, mbaki vile vile, nikirudi niwakute vile vile. Al-aslu baqa'u makana ala makana. Nakuja nakuta mshabadilisha kwa mawazo ya Samiri. Vipi? Je, mmetafuta Mwenyezi Mungu aihalalishe hasira yake kwenu? Mwenyezi Mungu akaharamisha hasira yake, kaiharamisha. Wa rahmati wasi'at ghadabi, huruma zangu zimefunika hasira zangu. Mwenyezi Mungu kaiharamisha hasira yake isitumike mpaka ilitokee hili na hili na hili na hili na hili, ndio hasira anaihalalisha. Sasa nyinyi mmehalalisha hasira ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu siku zote anajitokeza kwa ulimwengu kama Ar-Rahmanur Rahim, mwingi wa rehema, mwenye huruma muda wote. Ingawa hasira nazo na ukali nao, lakini hakujitokeza kwa hasira na ukali. Kaviweka nyuma vile vya hasira na nini na ukali, akaweka vya huruma na mapenzi mbele. Lakini mkifanya mambo fulani mtahalalisha hasira zake. Je, mmetaka hasira ya Mungu sasa ihalalike kwenu? Am aradtum, au mmetaka an yahilla alaykum ghadabun, ihalalike juu yenu hasira min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na ahadi yangu tulokubaliana kwamba mtaabudu Mungu mmoja, mtakuwa kwenye utii wa amri nilizokupeni mpaka nitakaporudi. Nabii Musa anakuwa mkali, lakini ukali wake hapa una mantiki. Si kila mahala tunasema ukali wake umepitiliza, hapa ukali wake uko sawa sawa, maana umo ndani ya hoja. Anakuwa mkali lakini kwa hoja, na zote ni hoja yakinifu, zinaingia kwenye akili ya kila msikilizaji.
Qalu, wakasema kujitetea, ule umma mas unaoburuzwa kirahisi na watu. Qalu, wakasema ma akhlafna mau'idaka, hatujaenda kinyume na ahadi yako, hatujaenda kinyume na ahadi yako, sisi tuko pale pale. Haya vipi? Bimalkina, kwa mamlaka yetu, si amri yetu, si uamuzi wetu, si mamlaka yetu, hatujaamua sisi, sisi tumefata mkumbo tu. Utetezi wanaotoa wao. Walakina, lakini sisi humilna, tumebebeshwa auzaran, mizigo, min zinatil qaumi, ya mapambo ya watu. Samiri aliwaambia, sikilizeni, Musa kesha kukimbieni wala harudi tena, kakutoeni kule anakosema utumwani, akakuleteni huku kwenye uhuru. Linganisheni kule mlikuwa mnakula michuzi yenu mna vitunguu na tungule mna viteweo, angalau samaki wa baharini au wa maji ya mto Naili, Sawa, mnachapa kazi nini, lakini mnapata mahala pa kulala, angalau magodoro, vitanda. Hapa ni jangwani, hakuna maji, hakuna kiteweo, hakuna chochote. Lipi bora, mtumwa na shibe au uhuru na njaa? Lipi bora, utumwa na shibe au uhuru na njaa? Samiri wanachezea akili za watu. Heri ya utumwa na shibe kuliko uhuru na njaa. Sasa mko kwenye uhuru na njaa bwana, si bora? Na kuna watu hata huko Afrika kipindi cha mwanzo kwa wanasema bora ukoloni kuliko uhuru huu na njaa. Masamiri wakubwa walikuwa wakisema maneno kama hayo, eti bora ukoloni kuliko uhuru na njaa, eh? Bora ukoloni tulikuwa tukishiba kuliko uhuru na nini na njaa. Sisi ndo anasema bora utumwa na shibe kuliko uhuru na nini na njaa. Nimekwambia ni siasa tupu humu. Kwa hivyo akawabadilisha mawazo. Akasema si kwa mamlaka yetu, walakinna humilna, lakini sisi tumebebeshwa uzara mizigo mizina tukaumi ya mapambo ya watu. Kwa hivyo akasema leteni mapambo, leteni mtu akiwa na dhahabu, sio ana pete, sio ana nini, leteni vitu vyenu, nataka kuwafanyia jambo zuri mimi. Na wanasema huyu Samiri alikuwa na elimu ya usonara, kutengeneza tengeneza vyombo hivi vya vyuma, vya bati, vya nini, vya dhahabu, vya shaba. Kwa hivyo leteni. Kwa hivyo vikakusanywa vile donation kwenye makapu. Inaonekana hao walikuwa na vyombo vingi vile, na vingine hata hizi sahani tu za kupikia za fedha, sijui za aluminium, nileteni madini madini yote. Kwa hivyo akawabebesha, leteni leteni, vikabebwa vikaletwa. Fakadhafna, tukavitupa kwenye moto. Kadhafa ni kutupa, lakini kwenye moto. Samiri katengeneza moto, akasema vitieni humo. Vikatiwa kwenye moto, anaviayusha apate shaba, apate dhahabu, apate madini. Fakadhalika, na vile vile alqa Samiri, alitupa Samiri vitu alivyokuwa navyo. Na Samiri alikuwa na vitu vyake akavitupa, na vile ambapo vinaletwa anasaidia yatieni kwenye moto, wakavitia kwenye nini? Kwenye moto, vitu kuviayusha vile. Anataka kufanya kitu. Fa akhraja lahum ijlan, akawatolea ndama wa ngamia. Ijli manake ni ndama wa ngamia. Wengine wanasema ni ndama wa ng'ombe, lakini kwa vyovyote vile ijli ni ndama. Kule kwenye Nabii Ibrahim kasema fajaa biijlin hanidh, akaja na ndama mnono. Ijli ni mchanga mchanga, hajapea, hajakomaa, ndio ijli. Wako wanaosema ng'ombe na wako wanaosema ndama wa ngamia, lakini itakapokuwa ni ndama. Na wengine wanasema hii kwa sababu wanaiconnect na dini ya Kibaniani. Wanasema Samiri huyu mawazo yake yalifika India baada hapo, na ndio maana kule nako wanaabudiwa ng'ombe. Kwa hivyo wanang'ang'ania kwamba ni ng'ombe. Haya, twende ndama, akiwa ni wa ng'ombe, ikiwa ni wangamia, bado hapajawa na mgogoro mkubwa. Fa akhraja lahum ijlan, akawatolea ndama. Kwa hivyo yale madini akayatengeneza yakawa ndama. Kwa hivyo alikuwa na elimu ya usonara, elimu ya ufundi ya kufua vyuma na nini, akatengeneza ndama. Tena lahu khuwarun, ana sauti. Khuwar ni sauti ya kimeme, ana kimeme.
Kwa sababu ndama, kama we si mjuzi sana wa mifugo, mara unaweza kufikiria mbuzi au beberu. Ile ma, anatoa lakini yake ma, inakuwa kimeme mpaka akomae ndo anakuwa ng'ombe kamili. Kama ni ng'ombe bon, lakini ile bon halitoki kwa ndama, ndama toka ma, ndo khuware ile sauti, ana sauti, anatoa sauti kutaka kuwathibitishia kuwa huyu wa kuabudiwa, kwa sababu anatoa nini? Sauti. Waliokwenda ndani wanatuambia, sio Qur'an, waliokwenda ndani kutafiti kafanyaje mpaka ndama, sanamu ya ndama ikatoa sauti. Lakini ni sanamu, halafu ya ndama inatoaje sauti? Pana ufundi hapo, na Samiria anaonekana alikuwa fundi. Wanasema alikuwa na firimbi ndefu, akaiunga tena na kibomba. Firimbi ile akaipitisha katikati kutoka kwenye mdomo aliotengeneza ule alioacha wazi ule ndama mpaka huku kwenye tundu ya nyuma, alafu akamwelekeza kwenye upepo ule mgongo wake, na ile sehemu ya kupilizia firimbi ile yenye kile kibao kule ndo alikuweka sehemu ya nyuma inayopitiwa na upepo. Kwa hiyo upepo ukipenya tu inapiga ile, alafu inakuja kutoka mdomoni. Kwa hivyo ni firimbi alomtengenezea katikati. Ukitaka kuipata idea hii kirahisi, kumbuka siku ya sikukuu, na sasa sikukuu inakuja. Watoto wanauziwa mabofu, mapulizo, balloon. Anapuliza lile, alafu akiliachia upepo wake unapenya kwenye nini, kidubana kinakuwa firimbi, inatoa nini? Sauti. Ndo huyo. Huyo ni ng'ombe mwenyewe kamili, lakini si ndama. Amesikia somo la Samiri huyo. Kwa hivyo aliutegesha upepo, ukawa unapenya upepo kwenye tundu kule nyuma, kwenye eneo lile la nyuma, alafu unapita kwenye ile firimbi yake katikati, unatoka kule mbele kwenye mdomo, inatoka sauti ambayo kaitia kibati, kikicheza inakaribiana na ile sauti ya nini, ya ndama. Ni utaalamu, ni ufundi. Basi fa akhraja lahum ijlan, akawatolea ndama jasadan, ni mwili tu, lakini anakusudia manake sanamu. Lahu khuwarun, lina umeme au lina kimeme, yani lina sauti ile kama sauti ya mbuzi aliyekomaa, ambayo ndio sauti ya ndama hiyo. Faqalu, wakasema kwa shangwe wao sasa, baada ya kuona vile, sio yeye. Faqalu, wakasema wale waliokuwa mashabiki wake, sema hadha ilahukum, huyu ndio mwabudiwa wenu, huyu ndama ndio wa kumwabudu sasa. Wa ilahu Musa, na ndio huyu mwabudu wa Musa, kenda kumfuata huko, kumbe yuko hapa. Unaona wazushi wakitaka kuzua jambo wanaitumia lile itikadi kwamba huyu aliyetutoa sio Musa na Musa. Na mara nyingi wao wale wanaonekana hawasemi Mungu wetu, wasema Mungu wa Musa. So kuna sehemu kule walimwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, nenda we na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa kitako Mungu wako. Hata wale wanabii sallallahu, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas samai, Mola wako anaweza kututeremshia karamu sisi kutoka Mola wako, hawasemi Mola wetu. Na kwenye Al-Baqara kule hali kadhalika, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuombee huyo Mola wako atuambie rangi yake rangi gani huyo ng'ombe. Unaona, yani hawasemi Mola wetu ile, kwa sababu wako. Kwa hivyo Musa walikuwa wakimfuata alayhi salam kama kiongozi tu wa kundi, sio kama mtume, kwa sababu kila wakati wakimtupia yeye ile imani wao si yao. Umefahamiana? Lazima ujue kitu kinaitwa group psychology. Psychology ya kundi lile uijue iko vipi. Na mashaka yanayotukuta sisi wakati mwingine watu wa dawa, unaweza kwenda na kundi, kumbe wao wana saikolojia nyingine na wewe saikolojia yako nyingine, wakakuingiza mahala, mwisho unakuja kukamatwa wewe, unafungwa, wao mitaani wanadunda. Wenzetu yamewakuta chungu zima. Mashekhe wazuri tu, wala si watu kwamba ni watu wabaya, kwamba sisi labda ni wajanja sana tuko nje, wao wapumbavu wamekwenda jela. Hapana.
Ni mambo ya group psychology tu. Wakati mwingine unakwenda na watu ukiamini mnakwenda pamoja, kumbe wao wana lao na wewe una lako, nia tofauti. Sasa kwa sababu unaonekana kinara wa kundi, lile kundi likifanya tatizo unakamatwa wewe, na wale wengine hawajulikani, pengine wamerusha mawe kwenye ofisi za serikali, wamefanyaje, wala hajulikani nani alirusha mawe, unaambiwa lakini aliyekuwa kiongozi wao fulani, kamata huyo. Ndio maana sisi wengine hatutaki makundi. Mimi nafundisha tu. Kiniuliza kundi lako kundi gani, nakwambia mimi sina kundi, mimi ni Muislamu. Millata Ibrahima hanifan, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu, mwendo wa Ibrahimu uliotakata au aliyetakata ambaye kakuiteni Waislamu. Imetosha, sinite kundi gani mimi niite Muislamu, kwa sababu ya mambo makundi nayajua mashaka yake. Lakini kushirikiana na shirikiana, kila kundi ninalotaka kushirikiana nalo kwa lile jambo tunakubaliana nitashirikiana, tusokubaliana naambia bye bye, kiganja hakijakatwa bado, kwa heri. Tumefahamiana? Sasa hapa kuna masuala ya makundi. Anasema wa ilahu Musa, na huyo ndo mwabudu wa Musa. Fanasi, akasahau. Nani akasahau? Ikiwa tunayaunganisha kuwa ni maneno ya huyu Samiri, manake Musa kamsahau huyu Mungu, huyu kamsahau. Kwa hivyo kamsahau Musa huyu Mungu, na kukumbusheni huyu ndo Mungu wa Musa. Na ndo tafsiri inayoelekea kuliko ile fanasi akasahau yeye Samiriyu kwamba Mungu Musa haabudu Mungu huyu. Kasahau vipi? Mnyambi huyu anajua kila kitu. Huyu ni mnyambi, anajua kila, anafanya ukorofi tu. Kwa hivyo akamwambia huyu ni ndo Mungu wenu na ndo Mungu wa Musa, ambaye Musa yenyewe kamsahau, anakwenda akimtafuta huko, kachelewa kurudi, huyu hapa amekuleteni mimi. Mijinga akaipata. Mijinga akaipata, ikaingia kwenye nyavu top. Haya. Mwenyezi Mungu anaingiza maneno katikati, anasema afala yarauna, je basi hawaoni? Alla yarji'u ilaihim qawlan, kwamba huyo ndama harudishi kwao kauli. Wala yamliku lahum, wala hamiliki kwao dharran wala nafaa, madhara wala manufaa, hawalionili. Sawa, inatoka sauti, lakini kwambia mzee, habari za asubuhi, mbona hajibu? Vipi, umeamkaje asubuhi hii salama? Hana maneno. Hebu nyamaza kidogo, tunataka kusema na wewe. Hanyamazi. Madhali upepo unapenya, sauti inatoka tu. Hana communications, hana mawasiliano. Vipi mtamwamini huyu? Afala yarauna, je basi hawaoni? Yani kama hawakusoma basi hawaoni. Ndio yale maneno ya vijana, kama hujui kusoma hata picha huwezi kuangalia kwamba hichi choo ni cha wanawake, hapa kimechorwa saa, huku anakwenda mwanamke na buno lake na kule anaingia mwanamume kaukaba. Huoni hizi picha? Kama imeandikwa ladies and gents, huwezi kujua kusoma ladies and gents, wanawake wanaume, huwezi picha. Je, afala yarauna, je basi hawaoni? Alla yarji'u ilaihim qawlan, kwamba harejeshi kwao kauli. Wala yamliku, wala hamiliki lahum kwao dharran, madhara, wala nafa, wala manufaa, hawezi kuwadhuru. Wanampiga makofi, haondoki. Anayepita mbele yake hamkanyagi, hamsukumi, hakuna chochote. Hawezi kumkama wakapata maziwa, hawezi kumchinja wakala kitoweo. Hakuna manufaa wala madhara yote yanayopatikana kutoka kwake. Haya hawayaoni. Na hizi hoja tatu ni za msingi sana katika kujenga tauhidi, kwamba Mungu wa kweli ni lazima awe anasema, si bubu. Na Mungu wa kweli ni lazima awe anaweza kunufaisha, na Mungu wa kweli vile vile lazima awe anaweza kudhuru. Huwa nafi'u wadharu. Mwenyezi Mungu mutakallim, wa kallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu kazungumza na Musa ana kwa ana, yeye kwa yeye, hakupitisha Jibrili katikati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu anaweza kuleta manufaa, huwa nafi'u wadharu, na anaweza akadhuru vile vile ikiwa atataka. Kama umemkosea akakudhuru, anaweza, yote anayaweza. Sasa wasioweza kunufaisha wala kudhuru na hawezi hata kuwasiliana, hawawezi kwa miungu.
Alafu Mwenyezi Mungu anataka kumuondoa Harun na baadhi ya watu kwenye kosa lile la Samiri kwa kutupa taarifa. Manake ingekuwa hajatupa taarifa tungemuingiza Harun na wengine katika kosa la nani? La Samiri, kwa sababu Nabii Musa alipoondoka alimwacha Harun katika lile kundi. Na hii sasa inathibitisha wazi kwamba Harun alivuka maji pamoja na nani? Na Nabii Musa, na wakati ule Firauni anazama Harun alikuwemo. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kutuambia hivyo. Vinginevyo tungeona naye Harun yumo katika lile kundi kama Mwenyezi Mungu asingelieleza hili. Na inaonekana katika vitabu vingine vya wanaoamini wenzetu halikuwekwa wazi hili la Harun kuwa akaondolewa katika kosa lile. Manake wameonesha Samiri kafanya hivi kafanya hivi, lakini hawakuonesha hata katika ile filamu ya The Ten Commandments walioiact, hawakuonesha kwamba Harun hakuwemo kwenye kosa hili. Qur'ani inatuambia hakuwemo Harun kwenye kosa hili. Walaqad qala lahum Harun min qablu, na kweli hakika aliwaambia Harun kabla ya hapo, kabla Musa hajarudi, kabla hajatengenezwa ndama, yale mawazo yanaanza, sijui tufanye hivi tufanye hivi, Samiri kasema hivi. Harun alikuwa anawaambia hey, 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 hivyo sivyo, hapana. Lakini alizidiwa nguvu. Unaweza ukafanya kazi ya dawa alafu ukazidiwa nguvu na watu wa dhambi. Ukishazidiwa nguvu nyamaza, lakini kwanza sema, lazima uweko rekodi ya kusema. Na ukinyamaza usishiriki kwenye vitendo vyao, wajua kwamba msimamo wako hulitaki, basi ushapona. Na Harun hakutaka kuanzisha vita. Angeanzisha vita angewagawa makundi mawili, alafu wakaanza kuuana. Akafika Nabii Musa pale akakuta watu washapungua na majeraha kibao, na yeye kwa kuwa alikuwa na hakika Musa atarudi, kwa hivyo akaamua kufanya subira. Na yule kwamba kaahidi siku 30, alipoona imeongezeka 31 akasema inaweza ikaongezeka kidogo, lakini atarudi. Kwa hivyo akirudi akitokea litakwisha hili likimaliza, kwa nini sasa nifanye haraka na jambo lenye najua litakwisha. Ndio yale ya kusema kuku wako mwenyewe usimtafutie manati, msubiri jioni arudi nyumbani ufunge banda. Kwa hivyo akasema mimi sina haraka nao. Walaqad qala lahum Harun min qablu, na kweli hakika aliwaambia Harun hapo mwanzo, ya qaumi, enyi watu wangu, innama futintum bihi, hakika nyinyi mmepewa mtihani kwa mtu huyu Samiri. Huyu mtu mtihani, tatizo, msimsikilize. Na wengine ile bihi wanairudisha kwa ndama, mmepewa mtihani kwa ndama huyu aliyotengenezwa. Na wengine wanasema mmepewa mtihani kwa huyu Samiri. Mimi naona hii inarudi kwa Samiri, mmepewa mtihani kwa mtu huyu Samiri, kwa sababu kasema min qablu, kabla halijafanyika lile la ndama, wazo tu lilipo adha huyu mtu mtihani. Jamani, huyu mtu tatizo, msimsikilize mtu huyu tatizo. Walaqad qala lahum Harun min qablu, na kwa hakika kweli aliwaambia Harun hapo mwanzo, ya qaumi, enyi watu wangu, innama futintum bi, hakika si vinginevyo mmefanywa mtihani kwa mtu huyu. Wa inna rabbakumur rahmanu, na hakika Mola wenu ni mwingi wa rehma, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, wa ati'u amri, na tiini amri yangu, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa Musa. Msende, msifanye, msikusanye hayo mapambo, msitengeneze ndama. Kwa hivyo Harun aliweka msimamo wake wazi na aliwakataza, lakini hawakumsikiliza, wakamsikiliza Samiri. Alikuwa na ushawishi mkubwa, na vile Nabii Musa akachelewa, ikachangia ile kwamba mbona mtu wenyewe harudi. Na kubwa zaidi ni kwamba watu wenyewe basi hawajamfuata Musa kwa kumwamini kihivyo, waliangalia ile dhiki tu walionayo anayowapa nani Firauni, wakaona tumepata mkombozi basi. Lakini ile kuamini kwamba kila jambo alilofanya Musa liko sawa sawa, hawako naye pamoja. Ati group psychology haijakaa sawa. Hiyo hata mpirani ikiwa kuna kocha lakini yeye baadhi ya wachezaji hamumwamini vizuri, anaweza sema jambo mkakataa, au kaona baadhi ya wachezaji hawasikilizi maelekezo ya mwalimu wao kwa sababu hawamwamini. Ndio maana wakati mwingine yule mwalimu anasema, anawaambia uongozi wa club, kama mnataka niendelee kufundisha katika timu hii, mchezaji fulani na fulani na fulani uzeni, toweni katika timu kwa sababu hawanisikilizi. Nileteni wengine watakaonisikiliza, tutakwenda na timu. Ndio wakati mwingine unakuta kocha na wachezaji hawaelewani, Mwisho wa yote uongozi unaamua ama kumuondoa kocha au kuondoa hao wachezaji ambao hawaelewani na yule kocha. Sasa hamwezi kuongoza halafu ikawa hamuelewani nyinyi wenyewe wala hamkubaliani, mtaongozana vipi? Na misikitini ndio hivyo hivyo. Kuna imamu, kuna kamati, halafu kuna wenyewe. Ndio yale mambo ya huko. Kamati ya msikiti inataka nini? Watu waumini wanataka nini? Mnafika mahala compromise zinakuwa ngumu. Ndio maana ile misikiti ya kiibadhi hawana mambo ya makamati wala nini. Wao mfadhili ndio mwenye kauli, ngoma imekwisha. Labda siku hizi wameanza na wao kama sisi. Na misikiti ya Wahindi ndio hivyo, wakishajenga Wahindi wanaekana wao, basi ndio wao wakishaamrisha tunakwenda. Unakuta inakwenda bila migogoro ile. Lakini kule ukifanya vurugu unazimwa kwa pesa. Hiyo maskini bwana iko njaa hiyo, umpe 10,000 tanyamaza Anabu 10,000 kanyamaza basi. Achie hii mambo. Lakini hii misikiti yapata sote hii akina sisi. We matatizo. Basi haya, qalu, wakasema kumjibu Harun, lan nabraha alayhi akifina, hatutaacha juu yake kupiga kambi hata yarjia ilaina Musa, mpaka arejee kwetu Musa. Kupiga kambi kwa kumwabudu huyu ndama. Lan nabraha alayhi, hatutaacha juu yake akifina, kumfanyia itikafu, manake kumwabudu au kupiga kambi, hata yarjia ilaina Musa, mpaka arudi kwetu Musa. Sisi tutaabudu ndama huyu mpaka Musa arudi. Kumbe sasa mnaamini kuwa Musa atarudi tena, ndama wa nini? Si kumsubiri Musa. Akili za kipumbavu. Lakini ndio watu wakeshauziwa ujinga. Hey, hata uambie dhahabu hii watakwambia mavi. Si dhahabu hiyo, mavi yamepakwa rangi, ndio watakachokwambia, kwa sababu washakubali kununua ujinga. Qalu, wakasema kumwambia Harun, lan nabraha, hatutaacha kuwa alaihi, juu ya ndama huyu akifina, tunapiga itikafu, tunapiga kambi, tunaabudu hata mpaka yarjia ilaina Musa, arudi kwetu Musa, ndo alimalize hili jambo. Kwa sisi tutaabudu na ambao ni hoja ya kijinga. Sasa kama mnajua kuwa Musa atarudi, sio mkae msubiri Musa tena, mnaabudu ndama wa nini? Ndio kwenye aya nyingine kule akasema wa ushribu fi qulubihimul ijla, wakanyweshwa ndani ya nyoyo zao yule ndama. Ndio tunarudi pale waliposema kwamba lazima Qur'ani itumie maana ya kwanza. Haya, wamenyweshwa ndama, ndama unamnywa vipi? Nieleze we, ndama unamtengeneza uji, unamsaga anakuwa juisi, unamfanyaje? Ndio sisi zamani tunasema yule kwa siasa kanywa maji ya bendera yule. Kwani unafikiri maji ya bendera yananywewa? Manake kakubali kwa msimamo wote, ndio mradi wake. Na wale ushribu fi qulubihim ijla, wamenyweshwa ndani ya nyoyo zao ndama, manake wamemkubali ndama kwa moyo mmoja. Huna pa kuambia, hawaoni hawasikii. Kuna maneno mengine ya watu wanayatia chumvi, lakini wanakusudia kuelezea jambo. Sema yule jamani Yanga, hata ukimchinja damu yake itatoka kijani. Hivi kweli damu inaweza? Yule Yanga damu bwana, ukimchinja inatoka kijani. Haiwezi kutoka kijani bwana, itatoka nyekundu. Kwa nyekundu rangi ya Simba. Na wao ni washindani wao. Wasema yule Yanga hata ukimchinja itatoka kijani. Ni maneno tu katika kukoleza maana. Basi hata rejea ile na Musa, mpaka rejee kwetu Musa. Qala, akarudi Nabii Musa. Na tumesema akasharudi Nabii Musa. Hapa Mwenyezi Mungu katurudisha nyuma kidogo yaliyokuwa yametokea kabla Musa hajarudi. Kwa hivyo qala, akasema Nabii Musa alipofika tu, ya Harunu, e Haruni we. Haruni ni kaka yake, lakini Nabii Musa tumesema ni mkali. Likiharibika jambo hatizami kaka wala hatizami ndugu. Ndio Waswahili wa bara wasema ukitaka kuua nyani usimtizame usoni. Uweza kumfananisha na mjombako ikakujia imani, piga tu. Sasa mbona yule nyani kafanana na mjomba? Basi mwache yale mahindi yangu mjomba yule. Hamna cha mjomba, kunguta tu atakumalizia mahindi. Sasa naye Nabii Musa akifika akiona jambo limeharibika, yule aliyempa dhamana hajali kwamba ni mkubwa wake au mdogo wake, anamshambulia tu. Qala, akasema ya Harun, e Haruni we, ma manaaka, Nini kilichokuzuia? Idh raaitahum dhallu, ulipoona wamepotea, nini kilichokuzuia usiwatie adabu, usiwashughulikie hawa? Na wewe umeshaona kuwa wamepotea njia, wanakwenda siko, umewaacha tu. Unaniwakilisha vipi namna kama hii? Musa na hasira dhidi ya kakake, na akigombwa mkubwa mbele ya wadogo, na wadogo nao washagombwa. Umeona, akigombwa mkubwa mbele ya wadogo na wadogo nao washagombwa, ndio kesha wagomba wote pamoja na nani? Na Harun mwenyewe. Mama naaka, nini kilichokuzuia usiwakataze? Ndo maana yake idh raaitahum dhallu, pale ulipoona wamepotea wao, uliwaacha tu. Alla tattabi'ni, je, hukunifuata mimi katika imani yangu kwamba Mungu ni mmoja, hana mfano, haonekani? Ndo hapa anakuwa mkali Musa, kwa sababu Musa ndo wakufuatwa na Harun, sio Harun afuatwe na Musa. Musa afuatwe na nani? Harun. Pamoja Harun ni mkubwa, lakini kwenye uongozi Musa ndo yuko juu. Ndio maana akamuuliza alla tattabi'ni, lakini yeye imeondolewa ya ulmutakallim, bakia kisra tu dalilun ala hadfiha, Alla tattabi'ni, Na kiko kiraa cha kuvuta alla tattabi'ni afa asaita amri, lakini kiraa chetu sisi alla tattabi'ani, sawa sawa, alla tattabi'ani afa asaita amri, Alla tattabi'ni, sawa, alla tattabi'ani, ikiwa an ile pale ni ya nasbu, sawa sawa. Alla tattabi'ani, kwa nini hujanifuata? Ndio sawa sawa. Alla tattabi'ani, kwa nini hujanifuata? Afa asaita amri, ndio kiko kiraa cha kuivuta ile ni nune, alla tattabi'ani afa asaita amri. Na hiki cha alla tattabi'ani, kwa nini hujanifuata, cha kukata ile afa asaita amri, je, umeasi amri yangu? Umeasi amri yangu. Anamwambia nani? Harun. Na amri ni ya Musa. Harun ni mfuasi, japo kwa yeye ni mkubwa, lakini kiongozi ni Musa. Kwa umri Harun mkubwa, lakini kwa cheo Musa ndio. Alla tattabi'ani, naam. Je, hujanifuata? Afa asaita amri, je, umeasi amri yangu? Qala ya ibna umma, akasema Harun, ewe mwana wa mama. Na hapo pana viraa yabna umma, yabna ummi, yabna umma, viko viraa chungu zima, lakini maarufu ni kukata hiyo yabna umma, basi ewe mwana wa mama, lakini manake ewe mwana wa mama yangu. Sasa baadhi ya wanazuoni wakasema manake huyu Harun na Musa walikuwa ndugu mama mmoja baba mbali, kwa sababu ya hili neno ya kusema yabna umma, ewe mwana wa mama yangu, ina maana huyu ni ndugu mama mmoja tu na Nabii Musa. Lakini wengine wanasema hiyo sio sababu, ile ni tabia ya lugha tu kumtaja mama mahala pa huruma au mahala pa kutaka uokovu. Kwani sisi mtu hapa ukikiona kitu kinakutisha, mama, mama we, usemi baba we. Kwani we baba huna? Mbona humtaji, unamtaja mama? Kwa hivyo utaratibu wa kusema wakati mwingine unaweza kuwa uko hivyo kwenye lugha yao, yabna umma, ewe mwana wa mama, manake kwamba ndugu yangu we, tumetoka tumbo moja mimi na wewe. Hata sio swali tunasema tumetoka tumbo moja, usemi tumetoka mmoja ya baba huhitaji kwamba tumetoka koro moja, wasema tumetoka tumbo moja. Kwani mlingiaje tumboni kama hamjatoka kwenye koro kwanza? Lakini unataja ya mama kwa sababu ndio yenye hisia. Qala ya ibna umma, akasema ewe mwana wa mama, la ta'khudh bi lihiyati, usichukue kwa ndevu zangu, wala birasi, wala kwa kichwa changu. La ta'khudh, usichukue, pia manake usitese, usiadhibu. Akhadha azizin muqtadir fa akhadhnahu akhadha azizin fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati, akamwadhibu Mwenyezi Mungu au akamchukua Mwenyezi Mungu. Kuchukua ndo kuadhibu.
Kumchukua tu kwa kafa tu, Firauni kachukuliwa tu na Mungu kafa. Manake kamwadhibu. Kwa hivyo qala ya ibna umma, akasema mwana mama, la ta'khudh bilihiyati, usichukue kwa ndevu zangu, yani usiniadhibu, usinitese au usinilaumu kwa sababu ya ndevu zangu, wala birasi, wala kwa kichwa changu. Kwenye tafsiri nyingine wamesema alimkokota, kama ilipokuja kwenye akhadha yajurru birasi akhi, akaanza kukokota kichwa cha kakake. Sasa wanasema aliyakamata madevu yale, akakamata na manywele ya Harun hivi, alafu twende huku, njoo njoo huku kaka mbovu, njoo huku. Ndio baadhi wanasema alifikia hivyo, lakini baadhi wanazuoni wanasema huo utakuwa ni utovu wa adabu kupita kiasi kwa yule kaka yake, na huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, afanye mambo hayo itakuwa ni kitu kingine hicho. Tumefahamiana? Wakasema hiyo ni kinaya ya fumbo tu la kwamba alimlaumu, sio kwamba alimkamata madevu akamvuta manywele. Na mimi nimekaa kidogo na Waarabu hasa kule Saudi Arabia na maeneo mengine. Kwa mfano mtu mzima akiwa anakukataza jambo hivi, unafanya nini, kama pale akiona usikia anakwambia anashika ndevu zake mwenyewe. Anakwambia heshimu hizi, mimi mtu mzima, nisikilize, Anakamata. Tumefahamiana? Inawezekana pia katika utamaduni wao ukimlaumu mtu mzima unakwenda unamgusa kichwani hivi, alafu unamshika na ndevu zake, vipi bwana? Sio maana yake ilikuwa kutikisa kama vile umekamata beberu. Lakini wako waliopita hivyo kwamba alikuwa na hasira akakamata manywele na nini, anakokota jicho lake, twende twende kumshendi we. Haya, tunapoza maneno kidogo. Tunajua kuna watu ukizitia tafsiri walikuwa hawajazizoea, mara wanaanza kuripuka na kununa. Kikise tuko katika kufundisha, hatuko katika kuleta mizozo. Give and take. Mimi nasema na mwingine atasema na mwingine atafundisha na mwingine atafundisha. Muhimu ni Waislamu kufahamu Mwenyezi Mungu katika kitabu chake anawaambia nini? Ndio jambo muhimu. Haya, alla tattabi'ani afa asaita amri qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala birasi, akasema ewe mwana wa mama usichukue kwa ndevu zangu wala kwa kichwa changu, yani usinilaumu. Usinilaumu, usinichukulie. Kwa nini? Inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli, hakika mimi nimechelea. Khashitu, nimechelea, yani nimeogopa. Kuogopa jambo lisije likawa vile ambapo haitakiwi, ndio kuchelea, kutahadhari. Inni khashitu, hakika mimi nimechelea. Antakula, usije ukasema wewe wakati wa kurudi, farrakta baina bani israila, umewafarakanisha baina wana wa Israeli, wala mtarqub qawli, na ukungojea kauli yangu. Mimi nilikuwa najua utarudi, na kama ningeingia mimi kwenye ugomvi huu nikaingia kati, ningewagawa watu vipande viwili. Kuna wangenisikiliza mimi na kuna wengine wangemsikiliza nani? Samiri. Ungekuja hapa ukatukuta makundi mangapi? Mawili, kundi la Harun na kundi la Samiri, na pengine tungevaana kwa mapanga humu tukaanza kupigana tukauana. Halafu ungekuja ukanilaumu mimi, kwa nini usingenisubiri na wewe unajua mimi nitarudi? Na Harun kayafahamu haya kutokana na lile jibu waliotoa wale watu, wakasema qalu lan nabraha akifina hata yarjia ilaina Musa, mpaka atakapoturejea sisi Musa. Kwa hivyo sasa, kama ikiwa swala lenyewe linasubiri kurejea Musa, haina haja ya kugombana, tusubiri Musa arejee. Kwa hivyo Harun alitumia busara, na yeye ndo aloutuliza ule umma pale, watu wasi bora aonekane mjinga lakini mambo yende kuliko kuonekana mwerevu alafu akayaharibu. Kwa hivyo akamtuliza Musa na maasira yake. Na ndio Nabii Musa akija na maasira akikutana na Harun anapoa, kwa sababu anakuja kama moto, anamkuta Harun maji ya baridi. Ambapo tulia, anatulia. Basi anasema inni khashitu an taqula faraqta baina bani Israili wa lam turqawli. Qala fama khatbuka ya Samiri, akasema nini habari yako we Samiri? Sasa Musa kamalizana na Harun, anamgeukia nani sasa? Samiri aliyeleta vurugu lote. Kishapata hoja, kishamwagiwa maji baridi na nani? Na Harun, keshapoa. Qala, akasema fama khatbuka, nini habari yako ya Samiriyu, ewe Samiriyu? Qala, akasema Samiriyu, utetezi wake sasa naye kwa kijinga utauona. Basurtu bima lam yabsuru bihi, niliona jambo ambalo wao hawakuliona.
Nimepata maono ambayo wao hawakuyapata. Nimepata busara ambayo wao hawakuipata. Basura ni kuona, kupata busara, kupata maono. Basurtu, nimeona, bima, kwa namna ambayo lam yabsuru bihi, hawakuona wao, au jambo ambalo wao hawakuliona. Hapa watia chumvi wanasema kwamba wakati Nabii Musa alipokuwa anaondoka alikuwa kaondoka na Jibril. Sasa yule Samiri akapata kipaji cha kumuona yule Jibril, wengine wote hawakumuona. Ndio ile basurtu bima lam yabsuru bi, nimeliona ambalo wao hawakuli, wanasema kwamba alikuwa ni Jibril. Kwa hivyo akatizama mle alimokanyaga Jibril, akaenda akachukua mchanga udongo sehemu zile akachanganya kwenye yule ndama wake. Watia chumvi nasema hao, msije mkasema shekhe kanukuu kwenye tafsiri na nini, la la la, natanabahisha. Na najua maadui zangu wanakuwa na tabia ya kukata kata maneno, wakachukua vile vipande ambavyo haviko sawa sawa kwa namna wanataka wao wakavisambaza. Tuko wengi hapa mashahidi. Nasema watia chumvi ndio waliosema hayo, eh? Na huwa nayasema kwa sababu mtu anaweza kuwa akayasikia mahala, anaweza kuwa kenda katika kitabu fulani akayaona, basi ajue kwamba yapo yamesemwa, lakini hayajathibitika, eh? Basi nimeliona lile jambo ambalo wao hawakuliona. Faqabattu qabdatan min athari rasuli, nikakamata mkamato katika athari ya mtume au athari ya mjumbe. Ndio wengine wasema mjumbe huyu ni ule Jibrili, naye ni mjumbe, innahu la qawlu rasulin karim. Nikakamata kamato au gao katika athari. Athari wakasema pale alipokanyaga ar-rasul yule mjumbe. Fanabadhtuha, nikalitupa na mimi kwenye moto. Wakadhalika sawalatni nafsi, na namna hiyo imenipambia nafsi yangu, imenishawishi nafsi yangu. Kama kule kwenye Yusuf bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, zimewapambia nafsi zenu jambo, mmeshawishika. Wakadhalika namna hiyo sawalat li nafsi, imenishawishi nafsi yangu, ndio imenipambia nafsi yangu nifanye hivyo. Wako waliopita kwenye tawili wakasema faqabattu qabdhata min athari rasuli, nikashika mkamato katika athari za mtume. Yanasema yuko mtume huko nyuma katika historia aliwahi kuabudu ndama, kwa hivyo na mimi nikafuata mwendo wake, ambao nao ni uongo mtupu. Hakuna mtume aliyeabudu nini? Aliabudu ndama. Wakadhalika al-Qasamiri, namna hiyo fakadhalika, basi namna hiyo al-Qasamiri alitupa Samiri. Wakadhalika sawalat li nafsi, na namna hiyo ikanipambia nafsi yangu. Qala, Nabii Musa akasema, muda unatosha. Saa ngapi tunasali? Au tutumie dakika mbili zetu? Dakika 10 zetu tutumie au tusali? Haya, basi dakika 10. Qala, akasema fadhhab, basi nenda. Fa inna laka fil hayati, kwani hakika wewe katika maisha ya dunia nitakula la misas, useme hakuna kugusana. Katika maisha yako ya dunia utasema hakuna kugusana. Misas inatokana na masa ya masu, misas kugusana. Ni musharaka misas kugusana. Sasa nini hii maana yake kwamba wewe katika maisha utasema hakuna kugusana? Tafsiri wanazosema mbili. Kwenye visa kuna mambo mo. Wengine wanasema Mungu atakupa laana wewe, itakuwa huwezi kupeana mkono na mtu yoyote, na mtu yoyote hatakuwa tayari kukupa wewe mkono. Utapata ukurutu, utapata maradhi ya ngozi, mavidonda. Ukimgusa mtu unaumia, na akigusa wewe anachafuka. Laana yako. Wako waliosema hivyo kwamba utapata maradhi, itakuwa huwezi kugusana na watu. Na wengine wakasema qala fadhhab, kasema ondoka, tokomea. Fa inna laka fil hayati, kwani hakika wewe utakuwa nalo katika maisha, antakula kusema la misasi, hakuna kushirikiana, hutopata mtu yoyote atakayeshirikiana na wewe, utakuwa kivyako vyako tu duniani. Utatengwa wewe na watu mpaka utakufa. Hakuna kusogeleana karibu na mtu. Unapokaa wewe watu wanahama, ukihamia wanakufukuza, hawataki uwafuate, utakuwa kivyako vyako peke yako. Lakini kwa tafsiri zote hizo, Ikiwa atapata ugonjwa wa ngozi itakuwa hagusani na watu, atakuwa kivyake vyake. Na ikiwa watu watamhama atakuwa hivyo kivyake. Kwa hivyo atapata maradhi kama vile Ebola au mafua ya ndege au haya yaliyokuja karibuni nini, corona, au atatengwa na jamii, atakuwa hakubaliki. Kwa kifupi ndio hiyo. Wa inna laka maw'idan, na hakika wewe unayo ahadi, lan nukhlifahu, hatutakwenda nayo kinyume. Tunakuahidi kitu na hatutabadilisha, lazima kitatokea. Wanzur ila ilahika, natizama huyo uliyemwabudu, alladhi dhalta alayhi akifa, ambaye uliendelea juu yake kupiga kambi, kufanya itikafu, ndio yule ndama. Lanuharriqannahu, tutamchoma choma. Lanuharriqannahu, tutamchoma choma, kwa sababu nuni taukidi na lamu hiyo, tutamchoma choma. Thumma, kisha lanansifannahu, tutamsaga saga, fil yammi, katika mkondo wa maji, nasfa, kipurepure, unga unga, kwa neno jingine tutamsaga saga kwenye mkondo wa maji, unga unga. Wewe ulitumia madini na nini, vyuma, vitu vyenye nguvu. Sisi tutamchoma moto, halafu tutamtia kwenye mkondo wa maji na tutamsaga unga unga, hata kipande kisipatikane. Wako watu wanahusisha haya na baadhi ya dini za watu wale wanaochoma moto alafu wakamwaga jivu kwenye mto wa baharini, na wao kwa sababu ni waabudu ng'ombe wale. Kuna watu wanaya connect mambo haya. Narudia, Wanzur ila ilahika, na mtizame mwabudu wako, alladhi zalta alayhi akifa, ambaye uliendelea juu yake kumfungia kambi, kumfanyia itikafu, kumwabudu. Lanuharriqannahu, tutamchoma choma, thumma lanansifannahu, kisha tutamsaga saga, fil yammi, katika mkondo, nasfa, unga unga, au kipurepure, kwa wale wanaokijua kipure kipurepure, yani unga unga. Innama ilahukumullahu, hakika mwabudu wenu ni Allah, alladhi la ilaha illahu, ambaye hapana abudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wasi'a kulla shay'in ilma, amekienea kila kitu kwa ujuzi. Ndio mwisho kwa leo hapa inshallah. Innama, hakika si penginevyo, ilahukumullahu, mwabudu wenu ni Allah, alladhi, ambaye la ilaha illahu, hapana abudiwa kwa haki isipokuwa yeye, wasi'a kulla shay'in ilma, amekienea kila kitu kwa ujuzi. Je, haya ni maneno anaendelea kuyasema Nabii Musa au anayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu? Lakini kwa mtiririko inaonekana anayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, kutukumbusha kwamba haya mambo ya kuabudu ndama na nini sio, kwa sababu anasema inama, hakika si penginevyo, ilahukumullahu, mwabudu wenu nani? Allah, alladhi la ilaha illahu, ambaye hapana abudiwa kwa haki isipokuwa yeye, sio ndama. Wasi'a kulla shay'in ilma, amekienea kila kitu kwa ujuzi, anajua mambo yote. Tufike hapa kwa leo insha Allahu taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.